Lazima vijana waijue historia ya nchi yao, wajue namna viongozi walivyopambana kuhakikisha taifa lao linatolewa kwenye mikono ya mkoloni, wajue historia ya mapambano ya kina Mwalimu Nyerere,
Mm. Mm.
wajue namna gani watu walijenga hoja, wajue nchi hii si tumeipata kwa kujenga hoja, na hoja zetu mezani kwa Mwingereza akakubali mwaka 61,
Mm. Mm.
akakubali kutuachia uhuru wa bendera mpaka uhuru wa mamlaka.
Mm. Mm.
Wajue namna gani taifa hili limekuwa likitoka hatua moja kwenda nyingine. Kipindi cha Mwalimu watu walilipa kodi mpaka za kichwa kuendesha taifa hili. Kipindi cha Mwalimu watu walilipa kodi mpaka za baiskeli, ushuru wa baiskeli.
No.
Kipindi cha Mwalimu mpaka kipindi cha mzee wa Ruksa
Mm.
Yeah.
hayati Mwinyi,
Mwinyi.
Mm.
mpaka kipindi cha hayati mzee wa utandawazi Mkapa, bado wanaweza kutazama vijana.
Mkapa. Mm.
Mm.
Uchumi ulikuwa unakuwa kwa ngazi, kwa hatua. Maendeleo ya barabara, sisi watu wa Kagera tulikuwa tunapanda basi,
Mm.
Mm.
tunapita Masaka, Kyotera, Masaka, Kampala, tunakwenda Nairobi, tunakuja Arusha, ndio tunakuja Dar es Salaam.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo safari ilikuwa ni ndefu.
Safari karibia wiki.
Leo yes, wiki, lakini kulikuwa mna barabara.
Mm.
Mm.
Okay.
Wanakumbuka milima ya Sekenke, watu walikuwa wanakufa pale kila siku, barabara zikiwa za vumbi.
Mm.
Leo tunazungumza barabara za mitaani.
Mm.
Mm.
Bukoba kule wanazungumza barabara ya mitaani.
Mm.
Mm. Mm.
Unaweza ukaona kwamba ni maendeleo, lakini yanachukua muda na yanahitaji muda. Huyo Muhindi mwaka 47 ndo amepata uhuru.
Ndio.
Ah.
Sisi tunakuja kupata uhuru mwaka 62, 61.
Mm. Ah.
Mm.
Sasa ile gap alio, ndio maana sasa tulikuwa tunapata uhuru tunafanana, ndio tumepata uhuru tukiwa tunafanana,
Mm.
Mm.
lakini unaweza ukaona miaka 10 na kitu. Leo hii ukitizama maendeleo aliyoyafanya Rais Mwinyi, ukatazama maendeleo aliyoyafanya Rais Mkapa, ukatazama maendeleo aliyoyafanya Rais Kikwete, kwa maana ya kuhakikisha elimu inaenda kwa watu wote tena bure,
Mm.
Mm.
ukaja kwa Rais Samia kuhakikisha elimu inaenda kwa watu wote tena bure mpaka ngazi ya nini? Ya kidato cha sita.
Ya kidato cha sita.
Sasa tunaamini huko mbele elimu itakuwa tena ni huduma kabisa mpaka ngazi ya chuo kikuu, na tutaenda kwenye mambo mengine kama ya afya, ambako na kwenyewe inabidi tufike kipindi afya iwe huduma bila kuchangia chochote uweze kupata huduma.
Mm.
Kwa hiyo maendeleo ni hatua. Kwa hiyo vijana sisi tunaokuwa tukitaka kuishi kwa kuthamini maisha, lazima pia tujue tulikotoka, tupate muda wa kujua wazee wetu, mithali zitumike na nahau zile za zamani za kwamba ukiona vinaelea vifanyeje,
Mm. Mm. Ndio vimeundwa.
Zimeundwa.
vimeundwa.
Mm.
Mm.
Lakini katika kuundwa kwake lazima ujue kuna watu wamepitia maumivu.
Ndio.
Mm.
Mwalimu aliwapenda vijana jasiri, vijana wanaohoji na vijana wanaofanya kazi. Na kila wakati, hata kipindi fulani walipo vijana wa chuo kikuu walipotaka kuandamana, aliwaruhusu wakafika Ikulu, wakamweleza alichotaka kusikia.
Mm. Mm.
Mwalimu aliamini kwenye fikra, aliamini kwenye utawala wa kutumia busara kuliko mabavu.
Mm.
Mwalimu alipenda sana kusikiliza hoja, alipenda sana kutatua kwa hoja.
Mm.
Kwa hiyo vijana wa taifa hili lazima wakubali, lazima tukubali kwamba historia ndiyo mwarobaini wa changamoto nyingi tulizonazo, kwa maana ya kujua tulikokuwa ili tujue tulipo, ndio itakuwa rahisi kujua tunapotaka kuelekea.
Okay. Mm.
Mwalimu Nyerere ukimtazama ni kama anakubalika katika kila makundi, kila eneo. Wote wanamzungumza katika lugha hii. Ukija katika makundi ya harakati wanamwona kama Kama mtu wa mfano katika makundi za siasa zote, kwa maana ya siasa hizi za CCM utawala na hata upinzani, wanamuona kama mmoja kati ya kiongozi mwanasiasa wa mfano. Ukija hata katika makundi haya ya dini wanamtazama hivyo hivyo kama alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Hata katika masuala ya tamaduni.
Hapo ukumbuke Mwalimu Nyerere alitamani kuwa padre.
Mm.
Yes. Na alipelekwa na kanisa Katoliki kusoma hata Makelele.
Ndoto yangu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na hofu ya Mungu tena bila kificho, alionyesha kumheshimu Mungu zaidi ya kila kitu.
Mm.
Kiongozi ambaye anakubalika katika makundi yote ambayo yamekuwa yakisigana katika mitazamo, lakini wote wanaamini katika fikra ya Mwalimu Nyerere.
Yeah. Yeah.
Alikuwa na kipi cha ziada?
Alikuwa mkweli, alikuwa muwazi, alikuwa mtu huru, alikuwa mtu anayekubali kukosolewa,
Mm.
Okay.
alikuwa anapokea mawazo ya wote.
Mm.
Ndio maana yeye akiwa mwenyekiti wa chama, unajua Mwalimu alivyoachia, alivyong'atuka katika urais kwa maana ya mamlaka ya serikali, alibaki akiwa mwenyekiti wa chama.
Sawa sawa.
Sasa inakuja hoja ya vyama vingi, yeye ndiye aliyeipigia chapuo, ngali alijua kwamba inakuja kusumbua chama chake. Kwa alikuwa ni mtu anayeona mbali, alikuwa ni mtu ambaye anabeba utaifa wake dhidi ya vitu vingine vyote. Taifa lake alikuwa analiona ndio kila kitu. Kwa hiyo ni reference ya mambo yote mazuri. Ndio maana Chama cha Mapinduzi siku zote kitamuenzi Mwalimu Nyerere kwa mambo yote mazuri na namna alivyokuwa akiyasimamia. Lakini na vyama vingine vyote vilivyozaliwa, baba yao ni Mwalimu Nyerere. Kwa sababu vyama vimezaliwa mwaka 92, wakati taifa hili limeshajengwa, limeshakuwa na misingi, limeshasimamiwa vizuri.
Mm.
Mapambano dhidi ya rushwa yalikuwa ni kipaumbele chake. Akiwa bado yuko Butiama pale akizungumza, hata hapa mmemsikia, atakemea rushwa, atakemea ukabila.
Kwenye hotuba ya. Mhm.
Alikuwa ni kati ya watu ambao walitamani kumuona Mwafrika akikombolewa.
Mm.
Frelimo, hivi vyama vyote jirani, vyote vya kikanda alivisaidia Mwalimu Nyerere kwa mawazo na kwa nguvu.
Mm.
The Bantu, The Bantu.